Mathayo sura ile 20 mstari wa kwanza mpaka 16. Mungu
Anasema kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Ulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani ya kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Amen. Asante sana. Huu ni mfano Yesu alikuwa akitoa, na alikuwa anataka kuelezea ufalme wa mbinguni. Lakini tunaona anazungumziwa mtu mwenye nyumba ambaye alikuwa na shamba lake kubwa. Ilipofika asubuhi alfajiri, akatoka kwenda kuajiri watu ambao wataingia shambani na kufanya kazi kule shambani. Na unajua akatoka, Biblia inasema akaenda kwenye eneo fulani la soko, akawakuta watu wamesimama hapo. Akachukua watu akapatana nao kwa dinari ili waingie shambani. Unajua hii sistimu ni ajabu, kwa sababu watu walikuwa wanasimama mahali wakingojea kazi, wakingojea watu waje kuwapa barua. Ukienda katika eneo fulani hapo panaitwa kwa Sadala, kipindi cha kilimo watu wanalima, utaona watu wengi wanakuja na majembe yao, alafu wanasimama kando ya ile soko. Kuna kanjia fulani wanasimama pale wengi, kila mtu na jembe lake, kila mtu na jembe lake, wakisubiri watu waje ili wawape kazi. Wakikaa pale, anakuja mtu anawachukua, anaangalia tu, anachukua yule na yule, na mwingine anambia na mimi nipo hapa, anaambia hawa wamenitosha, anachukua yule na yule, mwingine anakuja anachukua yule na yule, anachukua. Inaweza kukaa pale ukakosa kazi, mtu akukupeleka. Inawezekana ukakaa pale ukapata mtu akukupeleka. Kwa hiyo huwa wanakujaga wanakaa namna ile. Na nafikiri hichi ndicho kilichofanyika mahali hapa. Kulikuwa na watu wanakutana pahali, lakini watu wanataka kibarua. Kwa hiyo wameshika zana zao za kazi. Ikifika kipindi cha kupalilia, unaona wengine wa mama wana vijembe vidogo wamesimama pale, wanasubiri watu waje ili wawachukue wapeleke kwenye kazi. Kwa hiyo na hawa ndivyo kilivyokuwa. Kwa hiyo huyu bwana mwenye nyumba alipofika pale akachagua watu wake wale aliwaona wanaweza kufanya kazi. Inawezekana alichukua wote au walioko pale akawapeleka. Lakini Biblia inatuambia hivi, baada ya masaa matatu, imefika saa 3, akatoka akaenda tena kwenye lile eneo. Alipofika akakuta kuna wengine wamesimama, akaambia, ndugu, mbona mmesimama hapa? Wakasema hatukupata mtu wa kutupa kazi. Akawaambia, basi na nyie njooni, nendeni ingieni shambani. Hatuambii kwamba walikuwa wanapewa kazi gani kule kwenye ile shamba, lakini walichukuliwa wakaenda shambani. Basi nao wakaendelea kufanya kazi. Ilipofika mnamo saa 6, Biblia inasema pia akatoka yule bwana akaenda tena eneo lile lile. Alipofika akakuta wengine wamesimama na zana zao za kazi. Akauliza, mbona nanyi mmesimama hapa? Akamwambia, sisi hatujapata mtu wa kutupa kazi. Akamwambia, basi na nyie njooni ingieni shambani. Wale watu wakaingia shambani. Lakini hawa waliochukua saa 3 na saa 6 hakuzungumzia kuhusu swala la malipo. Hapana, hakuzungumza nao kuhusu malipo. Na wale watu walinyamaza kwa sababu walijua tumeingia muda ukiwa umekwenda.
Kwa hiyo hatuwezi kumwambia huyu bwana tulipe, atatulipa nini? Acha angalie kile atakachotulipa. Kwa hiyo akaingia akafanya kazi. Imefika saa 9, huyu mwenye nyumba bado akaenda katika lile eneo ambapo watu wanasimama. Akakuta bado watu wamesimama simama tu, hawana kazi. Akawauliza, na nyie mnafanya nini hapa? Akamwambia hatujapata mtu wa kutuajiri. Fikiria hapo ni saa 9. Akawaambia, na nyie njooni, ingieni kazini. Saa 9 mtu akaingia kazini, akaendelea kufanya kazi. Basi akakaa. Imefika saa 11, ndivyo maandiko yanatuambia. Bado akaenda tena kwenye lile eneo. Amefika pale akashangaa, akawakuta watu wengine nao wamesimama hawana kazi. Akawaambia, jamani, mbona mmesimama hapa? Akamwambia hatukupata mtu wa kutuajiri. Akamwambia basi na nyie njooni, ingieni kazini. Wakaajiriwa saa 11 jioni. Lakini baada ya lisali moja, imefika saa 12, Biblia inatuambia akamtuma msimamizi, akamwambia nenda ukawalipe watu hawa, lakini utakapowalipa anza na wa mwisho, uanze kuwalipa. Hakusema anza na wale walioingia saa 12 asubuhi. Akamwambia anza na yule aliyechelewa kabisa akaingia saa 11, anza kumlipa huyo. Na unajua yule msimamizi akaja akafika pale akiwa na malipo, na wale ambao wameingia saa 11 hawajui kwamba watalipwa kitu gani, hawajui watapewa kitu gani. Wanafikiri kwamba watapewa hela kidogo sana kutokana na kwamba wamefanya kazi kwa lisali moja. Lakini alipokuja, Biblia inasema hivi, akawapa dinari. Dinari ambao ni mshahara waliopatana nao wale wa kwanza asubuhi, akawapa. Unajua wale wa kwanza walipoona kwamba hawa wa mwisho wanalipwa dinari, wakasema haleluya, nafikiri mimi nitapewa zaidi kwa sababu nimekuja toka saa 12, basi nitapewa zaidi. Wakafurahi, wakachangamka, wakafurahi kweli. Na yule mwakilishi, yule msimamizi akaendelea kulipa, akaendelea kulipa, akalipa, akalipa, akalipa. Alipowafikia hawa wakashangaa nao wanapewa dinari. Wakamwambia, Bwana, sisi tumekuja toka asubuhi, tumestahimili magumu, jua lilikuwa kali, tumefanya kazi kwa kuchoka, mbona umetupa sawa na hawa waliokuja jioni waliofanya kazi saa moja tu? Wakaanza kunung'unika. Na Bwana akamwambia, kwa nini jicho lako linakuwa ovu kwa mimi kuwa mwema kwa huyu? Nizungumzie wito ambao watu wanapewa. Hii utaiona vizuri, iko katika mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hebu nisomee, rudia tena mstari.
Anasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, nendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu.
Asante sana. Tunaona vile ambavyo watu hao waliajiriwa. Nimezungumzia kwamba ni mfano wa Mungu, vile ambavyo anatuita sisi kutuingiza katika kazi yake. Uhalisia Mungu ametuita na kila mmoja ameitwa, na hakuna yeyote ambaye ameitwa ambaye hana kazi ya kufanya, au hakuna yeyote ambaye yuko ndani ya kanisa ameokoka ambaye Mungu hajampa wajibu wa kufanya. Kila mmoja anao wajibu katika nyumba ya Mungu, anao wajibu katika ufalme wa Mungu. Na ngoja nizungumze hivi, kuitwa na Mungu ni jambo la heshima, heshima sana, heshima kuliko ni vile unavyofikiri. Maana anakuchagua miongoni mwa wengi kwamba wewe unamfaa katika utumishi, akakuita, akakutuma kazi. Na ni tofauti na yule ambaye anajiendea tu kwa sababu ameona watu wameenda, watu wanafanya, watu wana nini. Wewe umeitwa na Mungu amekupa wajibu, umechaguliwa kwa kusudi maalumu.
Umechaguliwa kwa kazi maalumu. Ndivyo Mungu alivyotufanya. Amekuweka katika nafasi muhimu, na anajua katika nafasi hii wewe utasimama na kuifanya ile kazi ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaangalia kwa namna ajabu. Anaweza akawa ameita wengine mapema sana, lakini akawaita wengine mwishoni, lakini wote anataka wakae katika shamba lake na wafanye kazi kwa namna ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeitwa katika kazi tofauti tofauti. Hata ndani ya kanisa tumeitwa katika kazi tofauti tofauti. Na ndio maana unaweza kuona wengine wanaimba kwa sababu Mungu ameweka iko ndani yao. Ndio maana mwingine unaweza kumuona yuko kwenye maombi kwa sababu Mungu ameweka hicho ndani yao. Unaweza kuona wengine wanafanya uinjilisti, anakwenda kushuhudia. Wewe usishangae ukasema huyu mtu hana kazi. Ni kwa sababu Mungu ameweka wajibu huo ndani yake. Mwingine unaweza kumuona anatoa mali zake, anatoa fedha zake kwa kufanya vitu mbalimbali. Wewe unaweza kusema huyu jamaa anapenda kujionyesha, anataka kuonekana ana pesa, lakini sivyo. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake ambao anatakiwa kufanya, ana wajibu ambao Mungu amempa ili kufanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana wajibu, kila mtu ana kazi, kila mtu ana kitu Mungu amekiweka. Inawezekana ukajua au usijue, lakini halisi kuna kitu Mungu amekuitia, kuna kitu Mungu amesema na wewe kufanya. Na wakati mwingine kwa habari ya kitu hicho kinakupa msukumo, kinakupa msukumo kukifanya. Usipokifanya unajisikia vibaya, usipokifanya unajisikia kukosea. Wakati mwingine unaweza ukanyamaza usifanye, lakini unasikia hukumu kwamba sijafanya kile kitu na nilipaswa kufanya hivyo. Ni nani kwani anakusukuma? Ni Mungu, kwa sababu yeye ndio aliyekupa wajibu huo wa kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tena, kuitwa na Mungu ni jambo la heshima. Ni jambo la heshima kuliko ni vile unavyofikiri. Ni jambo la furaha, ni jambo zuri. Ukiangalia katika kitabu cha Agano la Kale, utaona wakati Mungu aliwaita Walawi, akawaambia nyie mtafanya kazi katika nyumba yangu. Na Walawi wakawa wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Inawezekana wewe ungelikuwa kabila lingine na ukatamani kuifanya ile kazi, ulikuwa huna ruksa ya kufanya. Ulikuwa huna ruksa kufanya. Walifanya wale walioitwa, walifanya wale waliochaguliwa. Nataka kukuonyesha vile ilivyo muhimu na wewe vile ulivyo muhimu na kile kitu ulichopewa kilivyo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kufanya ile nafasi yako, ni wewe, na Mungu amekuweka wewe, akakuamini wewe kwamba wewe unaweza kufanya kile ambacho yeye ametaka ukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nizungumze hivi. Na Mungu anapowaita watu ni ajabu sana. Anawaita watu wenye hali tofauti tofauti. Yaani tofauti tofauti. Pasipo kujali ile hali zao, Mungu huwa anawaita. Ukiangalia Biblia utaona wakati Mungu aliwaita watu walioshindwa. Walioshindwa kabisa. Na wanajieleza vile walivyoshindwa. Lakini bado Mungu akawataka waingie kwenye wajibu. Bado Mungu akawapa kazi ya kufanya. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka katika sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wana wa Israeli kutoka Misri? Mimi ni nani? Hii kauli alikuwa anaizungumzia kwa hali ya kushindwa, kwamba sitaweza wajibu huo, sitaweza jambo hilo. Lakini pamoja na Musa kujitetea kwamba hataweza, lakini bado Mungu alimtaka afanye. Unajua, na hivyo ndivyo ilivyo watu wengi siku za leo. Ukiwaambia kwa habari ya huduma fulani, anakuambia mimi siwezi. Ni kweli ninajisikia kufanya hivi, lakini sitaweza. Mbona hata Biblia sijui kusoma? Mbona hata neno la Mungu silijui? Mbona hata kuomba sijui kuomba sana kama fulani na fulani? Lakini kwa Mungu huo sio uzuru. Inawezekana kuna vitu unaona kama huwezi, lakini Mungu akikwambia ufanye lazima utafanya. Pamoja na sababu zako hazimtishi Mungu. Hizo sababu ulizonazo nyingi kwenye moyo wako kwamba mimi siwezi kwa sababu ile, siwezi kwa sababu ile, siwezi kwa sababu ile, hiyo haimtishi Mungu. Mungu akikwambia kufanya bado utafanya. Ni kama Musa tu, alitoa sababu zake lakini bado alifanya. Alisema mambo mengi kumshawishi Mungu kama akubaliane na wazo lake la kutokumtuma yeye, lakini bado Mungu alimtaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia ni ajabu sana, Mungu anafanya kwa namna fulani ya ajabu. Hata wakati ule ambapo anamwambia Yona kwenda Ninawi, Yona alikataa. Alikataa kabisa. Akaamua kupanda gari, akaenda Tarshishi. Ila Mungu huwezi kumkatalia kitu. Alimkamata huko huko kwa upepo, kwa zoruba, akamwekea mtumishi wa Mungu samaki, akajikuta yuko ndani ya tumbo la samaki, akarudishwa mpaka kwenye nchi ya Ninawi. Akaambiwa, Bwana fanya kazi. Na unajua ilibidi afanye kazi. Hakuwa na jambo la kujitetea. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unaweza kuwa na orodha ya mambo mengi sana ya kujitetea, lakini kwa Mungu, Mungu hakubaliani na makusudi yako, hakubaliani na vipingamizi vyako, hakubaliani. Yaani hakubaliani kabisa na kile ambacho yani kiko ndani yako, hakubaliani. Kama amekwambia kufanya ni halisi, utafanya. Hata kama leo umenyamaza ni sawa, ni vizuri kabisa, lakini kuna wakati atakutengenezea mazingira utajikuta umefanya. Hata kama leo unakwepa, kwepa, jifiche, haina shida, lakini kuna wakati atakutengenezea mazingira usiyojua, utajikuta ukifanya. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo, hakubaliani na utetezi wako. Akisema fanya, ni rahisi, ni rahisi, ni dhahiri kwamba lazima utafanya. Jifiche popote utafanya. Kaa kwa muda wote utafanya. Sema ninaogopa nafanya nini, hii haitakusaidia, bado utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukushauri, kama yuko mtu mahali hapa ambao unajua kabisa sauti ya Mungu inasema na wewe ufanye jambo fulani, lakini una visingizio vingi kwamba ninaogopa, nina hiki, jamani watu watanionaje, na nina nini, siwezi kweli, siwezi, siwezi. Unajipotezea muda. Ni vizuri unyenyuke na ufanye kabla Mungu hajaamua kutumia upepo, kutumia tufani, kutumia vitu mbalimbali ili kufanya ufanye. Lakini tunaona pia Mungu aliwaita watu wasiostahili. Kwa namna moja ama nyingine walionekana kama wastahili, na wao wenyewe walijijua kwamba hawastahili. Ukiliangalia andiko hili tulilosoma ambalo liko katika Kutoka 3:11, Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Jamani, mimi ni nani? Alijiona kwamba hastahili. Mimi ni kitu gani? Hivi ninaweza kwenda kwa yule mtu nikamwambia eti tukuwatoa wale watu, ninaweza? Mimi ni kitu gani? Aliona kwamba hastahili. Na ndivyo wengi wanavyojiona kwamba hawastahili. Lakini pamoja na kujiona hivyo, pamoja na ufahamu wako kukwambia kwamba huwezi, hustahili, lakini kama Mungu amesema kufanya, huna uzuri, utafanya. Kile Mungu anachosema na wewe, wewe unakijua. Unajua ule wajibu anakupa, unajua. Unajua uzuri wa wapendwa, kuna vitu mioyoni mwao wakati mwingine hawavisemi, lakini unajua kile Mungu anasema na wewe unajua. Ni kweli unaweza kukataa ukaacha, ukaona kwamba sistahili, ni sawa, lakini kuna wakati itakupasa kufanya. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Unajua shida kubwa inayofanya mtu anajiangalia na kujikataa na kuona kama stahili ni pale unapomwangalia fulani alivyofanya. Unaweza ukakaa ukamwangalia mchungaji fulani anavyohubiri na vile anavyofanya, anavyoombea, unasema haya nitaweza? Hapana, sintaweza. Siwezi. Hapana, sitafanya hivi. Unaweza ukaangalia pengine ni Mungu anasema na wewe kwa habari ya uimbaji, ukakaa ukaangalia watu wanavyoimba, wanaimba, wanaimba, wanaimba mpaka roho Mungu anashuka, wanatembea, anafanya vitu, unasema hapana, hii sidhani kama ninaweza. Shida ni kwamba unajilinganisha na mtu fulani. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, katika swala la wito, wewe fanya kwa uwezo wako huo huo. Usiangalie mtu mwingine wala kutafuta kujilinganisha na mtu mwingine. Fanya wewe kama wewe. Hata kama utakuwa unahubiri taratibu, bado Mungu atakuwa pamoja na wewe, akusaidie na watu watakuelewa. Hata kama unahubiri haraka haraka kama mimi ninavyoongea haraka mno, Mungu atakuwa pamoja na mimi na atakusaidia vile vile kama vile unavyoenenda. Usitafute kuwa kama fulani, usitafute kufanya kama fulani, usitafute kuimba kama fulani, usitafute wewe kutenda kama mtu fulani. Kila mtu ana neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Kila mtu ana neema yake. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba sistahili na mawazo yako akakwambia wewe ustahili.
Akili yako ikakukataza kabisa usifanye. Watafanya wengine lakini sio wewe. Kama Mungu amekuambia kufanya hiko kitu, ni halisi, utafanya. Iwe kwa fimbo utafanya, iwe kwa kukemewa utafanya, iwe ni kwa kunyanyuliwa kwa nguvu utafanya. Hakuna mtu anaweza kukwepa wajibu ambao Mungu amempa. Hakuna. Fulani akaambiwa, wakati akiambiwa nenda akafanya hiyo kazi, akamwambia tena Mungu kisingizio kingine. Mungu, mimi siwezi kuongea, huoni na kigugumizi, siwezi kabisa kuongea. Nitakwendaje? Nitaongeaje? Huwezi kuongea, mdomo wangu ni mzito, maneno yangu hayatoki vizuri. Na Biblia inasema kweli alikuwa na kigugumizi, na kila kitu alikuwa anaona ni kweli alikuwa na kigugumizi, lakini hiyo haikuwa uzuri kwa Mungu. Una kigugumizi utafanya. Na alifanya, pamoja na ile hali iliyokuwa inamsumbua, pamoja na kule kutokuweza kuongea, bado alifanya. Kwa hiyo Mungu hakubaliani na sababu ulionayo. Nataka kukupa ujumbe huu. Mungu hakubaliani na hiyo sababu ulionayo. Hiyo sababu ni ya kwako, lakini siku Mungu akiamua utanyanyuka na utafanya, wala huna pa kujificha. Pole kama ninakuumiza, maana naona umenyamaza sana. Mungu akikwambia kufanya, ndugu, utafanya. Mungu akikuambia ukutoa, hata kama huna utatoa. Mungu akikwambia kumsaidia mwingine, hata kama ni usiku wa manane utafanya. Huna jinsi utakavyokwepa, kwa sababu ni Bwana amesema. Hebu tuangalie wakati mwingine jambo lingine. Mungu huwaita hata watu wenye hofu. Mungu huwaita hata watu wenye hofu. Anajua hofu ulionayo, lakini bado anakuita. Anajua kwamba una hofu kweli, hata kusimama mbele za watu unaogopa, lakini bado Mungu anakuita. Anajua kabisa hata tukikwambia simama hapa, toa hata ushuhuda, utajingatangata, lakini bado anakuita. Anafahamu kabisa. Anafahamu kwamba wakishafika watu 10 wewe huwezi kuzungumza chochote, lakini bado Mungu anakuita. Mungu anaita watu wenye hofu. Unajua akamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Alipomwambia usiogope kwa sababu ya hao, alijua kulikuwa na watu anawaogopa. Alijua kwamba kuna mazingira watu wakikaa namna wengi anaogopa, alijua. Sasa Mungu anamwambia usiogope kwa ajili ya hao, usiogope, maana mimi niko pamoja nawe ili nikusaidie. Sikiliza mtu wa Mungu, kama Mungu amekuita na unajua kabisa unao uoga, yani Mungu tu akusaidie, fanya hivyo hivyo na Mungu atakutia nguvu, kwa sababu huna jinsi ambavyo utakwepa. Atakutengenezea mazingira ambayo siku moja utajikuta huko mbele za watu na unapaswa kuzungumza. Utazungumza hivyo hivyo ukijing'ata, ukijing'ata, lakini utakuta unasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kushuhudia, atakuhakikisha tu amekutengenezea mazingira mpaka umefanya. Nakumbuka wakati mmoja kijana mmoja, Mungu akawa anasema naye kitu fulani, lakini anajikaza, mimi sitaweza hivyo, sitaweza. Naogopa sana, naogopa. Ikatokea siku moja kumetokea mgonjwa mahali. Alipotokea mgonjwa mahali, akaambiwa ndugu njoo. Hakujua anaitwa nini, maana yake angelijua asingelienda. Akafika pale. Alipofika akamwambia, tunachojua wewe umeokoka. Sasa hebu tusaidie, muombe huyu mtu hapa. Alafu wote wa mataifa, alafu anakutazama. Omba mtumishi wa Mungu. Anaanza kujing'ata, naanzia wapi? Naanzia juu, naanzia chini. Anafikiria ngoja sijui nimpigie simu fulani aje afanye hiki, aje awaombee. Watu wamekaa pale, sema sasa muombee, hali yake inaendelea kuwa mbaya. Akafungua kinywa kwa shida, akaanza kuomba, akaanza kuomba. La ajabu, alipofungua kinywa akaanza kuomba, Roho Mtakatifu akashuka, akaanza kuleta maneno, akaanza kuomba, akajikuta anaomba, naomba, na ghafla yule mtu akanyanyuka, akasema namshukuru Mungu, najisikia vizuri sasa. Akasema hivi kumbe ninaweza. Hofu inawafanyaga watu washindwe kufanya kusudi la Mungu. Lakini ni vizuri utoke katika hofu, kwa sababu ni halisi kwamba Mungu atakutumia na utafanya. Wewe fanya vile unavyoweza. Fanya vile unavyoweza katika njia ile ile unayoweza. Wala usitafute kujilinganisha kama mtu fulani. Unajua wakati mwingine tunaangalia wahubiri fulani wakianza kuomba nasikia
hey, haleluya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hey, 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 hey.
Sasa ndio anasema hivi nitaweza hivi. Amna.
Fanya vile unavyoweza. Usitafute kufanya kama fulani. Ukitafuta kuangalia watu, hutafanya kusudi la Mungu. Ukitafuta kufanya kama fulani, yule ni fulani, ndivyo Mungu alivyomweka vile. Lakini wewe ni wewe. Fanya kama vile Mungu anavyotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitamani kuwa kama mtu fulani, tamani kuwa kama wewe. Wewe ni wewe na ufanye kama unavyoweza. Mwambie jirani yako, wewe unapendeza ukifanya vile ulivyo. Mshike mkono, mwambie wewe unapendeza ukifanya kama vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae kwenye maruninga na kuangalia nani anafanya namna gani ukaja kutufanyia, itakuwa watu watacheka. Hata kama watakwambia utasema, jamani, eti anajifanya yeye ni fulani. Utachekesha. Fanya kama ulivyo. Simama wewe kama wewe, nafanya kama vile ambavyo unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nione mtu wa nne, Mungu anawaita hata watu wetu, watu ambao wako katika hali ngumu. Yaani uko kwenye hali ngumu. Na unajua kabisa niko kwenye hali ngumu, ni tight kweli, lakini bado Mungu anakuita kufanya kazi yake. Hali ngumu sio uzuru. Hali ngumu sio uzuru. Wakati fulani ukisoma katika Waamuzi 6 mstari wa 13, Mungu akamwambia Gideoni afanye kazi, aokoe taifa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yanatupata? Mbona mambo haya yanatupata? Uhalisia alikuwa katika wakati mgumu, alikuwa katika shida kubwa, alikuwa katika matatizo mengi, tatizo yani mpaka katika hali ngumu, lakini Bwana bado anataka anyanyuke na afanye. Kwa hiyo matatizo yetu au shida ulionayo, hiyo sio uzuru wa kutokumtumikia Mungu. Bado Mungu anaweza kukuita katika shida hiyo hiyo. Bado Mungu anaweza kukuita katika taabu hiyo hiyo. Bado Mungu anaweza kukuita katika udhaifu huo huo, na akataka ufanye kile unachotakiwa kukifanya. Na ndio maana leo unaona watu, ni kweli ukiangalia ni wadhaifu. Unaweza kukutana na mchungaji yuko katika hali ngumu, hana kitu cha kula, lakini haachi kuwaombea watu, haachi kuwafundisha watu. Matatizo sio uzuru, shida sio uzuru. Bado Mungu anaweza kukutaka ufanye katika hali hiyo hiyo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukuita. Na kitu cha ajabu, hata wakati wa kutumika unaweza ukawa hujala, lakini ukatakiwa kuwabariki watu walioshiba kabisa. Si ndio hivyo eh? Wewe hujala, inawezekana hata chai hujanywa, lakini una Bwana wabariki, haleluya, haleluya. Na unapaswa kufanya. Mungu hapati shida na hiyo shida yako, wala hiyo njia yako haimsumbui Mungu. Unapaswa kufanya unachotakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine kuwa makini sana. Unaweza ukaenda kwa mtumishi wa Mungu, ukakuta mtumishi wa Mungu ana taabu ya basi tu, hawezi kukwambia kweli, akwambie. Alafu unakuja pale unaambia, kwa kweli mtumishi wa Mungu nina shida sana, yaani kwa kweli kule nyumbani kwangu, yani unajieleza unajieleza unajieleza. Ni kweli atakusikiliza. Alafu ataanza kukuombea, atakuombea, lakini unakuta ile taabu alionayo ni kubwa kuliko ni hicho unacholia wewe. Lakini anapaswa kufanya. Yaani Mungu huwezi kumpa uzuru kwa sababu ya hali ulionayo, kwamba nina hela au sina, hiyo haimsumbui. Akikuita katika huduma unapaswa kufanya. Kwamba unayo huna, hiyo haimsumbui. Huwezi kuweka uzuru katika kazi ya Mungu. Hebu nizungumze kitu kingine, nipige hatua. Kama mtumishi wa Mungu umeitwa, ni kweli kuna kitu ndani yako, ni kweli, na wengine wanajua na wanajitahidi katika kufanya, lakini kama mtumishi lazima utambue kitu fulani, kwamba kuna mipaka ya kihuduma, kuna mipaka katika wito wa mtu, kuna mipaka kwenye wito. Lazima ufahamu kwamba wito wako una kipimo fulani ambacho Mungu amekuwekea. Una sehemu katika eneo fulani, lakini eneo hili lingine huna.
Na hebu nikufafanulie hili. Ulishawahi kuona mtu anaweza kuhubiri vizuri, lakini anaweza asiweze kuchunga? Hana karama ya maongozi. Mwingine unaweza kukuta ni kiongozi mzuri, lakini asiweze kuwaongoza watu. Una sehemu fulani, lakini sehemu nyingine huna. Inaweza kukuta wewe ni muombaji mzuri, lakini huwezi kuimba. Unaweza kukuta ni mwimbaji, lakini si mwabudu. Na ukijitahidi eti uingie kwenye ile nafasi ya mtu mwingine, unakwaza hata kama watu hawakwambii. Samani, lakini unakwaza. Hebu jaribu kufikiri, mimi ni mhubiri, alafu kesho nashika maiki naanza kuabudisha, oh Bwana Bwana, wote mtanitazama hata kama hamniambii kitu, lakini macho yako yanakuwa kama ananiambia toka hapo Bwana, waachie wenyewe, kwa sababu nina neema katika eneo fulani, lakini eneo lingine sina. Tambua hivyo, utafanya vizuri sana. Utashika kile ulicho nacho, alafu utakiombea, utapaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa mwana maombi mzuri, mzuri sana, lakini katika eneo lingine ukashindwa kufanya. Ukashindwa kufanya. Ninaweza kaa nizungumzie leo, tuamue tubadilishe. Tumwambie yule kijana pale, yeye anapiga drums na anapiga vizuri. Si anapiga vizuri eh? Jamani, si anapiga vizuri? Anapiga vizuri sana. Hebu mpigie makofi kwanza. Akiwepo utamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona leo tukimwambia piga gitaa, alafu Ezra akapiga drum, hii ibada haitatembea. Si ndio hivyo eh? Kwa sababu nini? Kila mtu amepewa kwa sehemu. Una sehemu yako, simama katika nafasi yako. Kuna neema fulani Mungu amekupa, tembea katika ile neema. Usitafute kushikilia sana vitu vingine ambavyo si vyako. Lakini pia lazima utambue kuna mipaka ya kihuduma. Ile nimezungumza katika wito, lakini nazungumza katika huduma. Na kwa nini nazungumza hii katika huduma? Kuna andiko fulani ambalo nalipenda sana kwa habari ya wakati ule ambapo imetokea vita na Sauli sasa anataka kuwaongoza watu katika vita. Alafu sasa wakamsubiri Samueli afike ili atoe zabihu. Na Samueli akachelewa kufika. Sasa Samueli alipochelewa kufika, yule bwana akajiona kwa sababu yeye ni mfalme, okay, ninaweza kusimama na nikatoa zabihu, alafu vita ikaendelea. Unajua kilichotokea baada ya kutoa ile dhabihu? Alimkasirisha Mungu, alimuuzi Mungu, na hapo ndipo ufalme wake uliraruliwa. Hapo ndipo Mungu alimkataa kabisa. Ngoja nikwambie kitu. Katika huduma kuna kitu unaweza ukafanya, lakini kuna mipaka, kuna kitu unaweza usifanye. Katika madhehebu mbalimbali wanasema kama hujapakwa mafuta katika eneo hili uweze kufanya, lazima uthibitishwe kubatiza, lazima uthibitishwe kufunga ndoa, lazima uthibitishwe kufanya vile, lazima uthibitishwe kufanya vile, lazima uthibitishwe. Lakini kama hujathibitishwa katika hilo, usijaribu kufanya. Usijaribu. Usijaribu. Kwa sababu linaweza likakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema, huyu mama kwa nini anatuambia hivyo? Nazungumzia swala la kihuduma. Ninajua kuna watu watakuja kuinuka, watafanya kazi ya Mungu, watafanya vizuri sana. Lakini kama kuna kitu unajua kabisa sijaelekezwa katika hicho, usikifanye. Fanya kulingana na eneo ambalo Mungu amekuweka. Fanya kulingana na sehemu ambayo Mungu amekupa katika kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usimtazame mtu yeyote kama mkamilifu. Mkamilifu ni mmoja. Ukiwa katika huduma, Usimtazame mtu yote, hata kama ni mtumishi usimtazame kama mtu mkamilifu. Mkamilifu ni mmoja ambaye tunapaswa kujifunza kutokea kwake, ni Yesu Kristo peke yake. Kama ni mwalimu, yeye ndio mwalimu mkubwa. Kama ni nabii, yeye ndio nabii wa kutosha juu ya manabii wote. Kama ni mtume, hakuna mtume kama Kristo. Kama ni yani kila kitu tunaweza kujifunza kupitia Kristo Yesu. Na kama unataka kupata mfano mzuri wa kuiga, iga kupitia Yesu. Usiige kwa kupitia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, fanya kile unachopaswa kufanya. Fanya kulingana na nafasi yako. Ukiwa mtumishi wa Mungu fanya. Na unajua katika makanisa mengi katika huduma, na hiyo inawafanyaga wengi kuogopa. Unaweza kaona rahisi sana watu kufurahia mchungaji, wanamfurahia sana. Akija wanafurahi, au kwenye kanisa lingine wanafurahia sana, wanafurahia sana, wanamfurahia sana. Lakini kwenye hayo makanisa utakuta washirika wale wale wanaomfurahia sana mtumishi wa Mungu, hao ndio rahisi kumpiga vita mama mchungaji. Watampiga vita, watamsema, watamsema maneno mengi mabaya, mabaya mno. Na wakati mwingine wanafanya kazi ya Mungu kwa uchungu sana, wakijua watu hawapendi, wakijua watu hawakubali. Lakini ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu, mara zote kama unaipenda huduma, kati ya mtu wa kumpenda na kumsapoti na kumsaidia ni mama mchungaji. Ngoja nikwambie kitu, ile kwamba haonekani sana katika mambo mengi, lakini wao ndio wachangiaji wa mambo mengi kwenda sawa sawa. Sijui kama unanielewa. Hata kama unawachukia sema amina. Hata kama huwapendi sema amina. Sio hapa, najua hapa hamna hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unanuna sema amina. Hata kama ulishawasema. Sikia nikwambie kitu. Ukiona mtu yoyote ndani ya kanisa lolote, kama unaweza kumsaidia msaidie. Anazungumza vibaya kuhusu mama mchungaji, msaidie huyo mtu, kwa sababu huyo ndio mtu wa kwanza anayeua huduma. Ngoja nikwambie, akishamaliza kufanya kitu anachokifanya ni nini? Ni kama anamdhoofisha yule mchungaji katika sehemu moja ya utendaji wake. Kwa sababu hakuna mtumishi ambaye anaweza kufanya vizuri akiwa peke yake, hakuna. Ni lazima awe na mwenzake ambaye anaweza kumtia moyo, wakaombeana pamoja, wakamfariji, akanini, unakuta wanafanya kazi ya Mungu inakwenda vizuri. Lakini watu pasipo kujua, unakuta wanashambulia, wanamshambulia yule mama, wanamshambulia, wanasema maneno mabaya, wanasema mama, wasijue kwamba katika kufanya vile wanaharibu ile kazi ya Mungu. Ukiwa ni wewe umefanya namna hiyo, tubu, kwa sababu kiuhalisi ulitumika kabisa na adui kuharibu kazi ya Mungu. Umetumika kwa kujua au kutokujua. Sikiliza nikwambie watu wa Mungu, ni mbaya kumsema mpako wa mafuta wa Mungu. Ni mbaya. Ujue wametoka wapi na Mungu aliwaita kufanya nini, hata namna gani Mungu aliwaweka katika hiyo madhabahu hujui. Wewe ulienda ukawakuta, ukakaa pale akakuombea, ukabarikiwa. Funga mdomo wako, hata kama umeona kuna kitu hakikupendeza, nyamaza kimya, usiongee. Unaweza kuitegemeza huduma, mtie moyo. Bwana asifiwe. Waliochukia Bwana Yesu asifiwe. Amina, asante sana. Amina, Bwana asifiwe sana. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, tusiue huduma kwa maneno. Samani, tusiue, lakini acha niseme hivi, tusiue. Usifanye, usiongee. Unaweza muombee hata kama ana udhaifu. Hakuna mtu aliyekamilika, wote wana udhaifu, wote wana shida. Hata na wewe una udhaifu wako. Tukikufuatilia sana una shida yako. Tukikuangalia sana tunaweza tukakukimbia kwa sababu ya mambo yako. Unajua siku na yale mambo tunaweza tukafanya wengine hawatuoni, na hata wakati mwingine wengine hawajui, lakini tunafanya. Lakini uhalisia bado watu wanakupenda, wanakukubali hivyo ilivyo. Kwa hiyo basi hata wewe wapende. Ni mama amefanya vipi, mpende. Usiseme vibaya, usiseme. Kama alikuombea akakubariki, wewe unazungumza vibaya. Acha hiyo kitu, acha kabisa. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ninakataa maneno mabaya juu ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Kama unakataa wewe una shida. Kama unanyamaza uongei wewe una shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu ngoja nizungumze, nipige hatua nyingine. Nyingi kuna vitu ambavyo vinawafanya watu wanakataa huduma.
Unakuta sio kwamba anaogopa, ana hofu. Unakuta sio kwamba anaogopa, hapana. Unakuta sio kwamba kuna shida nyingine, hapana. Lakini halisi tu unakuta anakataa, sifanyi. Lakini unakuta kuna vitu vilivyojificha sana katika maisha ya mtu vinavyomfanya kuwa mbali na mambo ya Mungu. Hebu nitoe mfano huu. Kuna wakati fulani nilisikia kuna vita ilitokea kwenye nchi fulani. Sasa ilifanyika sana. Ila kwenye ule mji mmoja kulikuwa na bwana mmoja ndio alikuwa ameoa mke wake mpya, mzuri, mrembo. Akamfurahia mke wake. Akafurahi kweli kwa kupata yule dada. Akampenda. Lakini kwa sababu ya ile vita, siku moja akaambiwa, na wewe umechaguliwa na kuteuliwa kwenda kwenye vita. Akaumia. Sasa ninaenda naacha mke wangu, na ni juzi tu nimemuoa. Sasa naondokaje na mwacha? Akaumia sana. Lakini kwa sababu ilikuwa ni amri ya serikali, ilimbidi kutoka. Na yeye akaenda kwenye vita. Alipoenda kwenye vita, wakaweka vikosi vile vya mbele. Kwa hiyo vita ilipokuwa kali, wakapigwa na nini na nini, akachukuliwa kama mateka, akapelekwa kwenye nchi ile ambayo walikuwa wanafanya vita nayo. Akaenda kule kama mateka. Kule kwenye mateka wakawa wanafanyishwa kazi ngumu, wanafanyishwa mambo mabaya. Yaani walikuwa wako katika hali ngumu sana. Lakini siku zote alikuwa akimwomba Mungu kwamba Mungu nisaidie, nirudi nyumbani, nimkute na mke wangu. Akakaa kwa muda mrefu, akakaa vita ikiwa inaendelea, akakaa sana. Lakini baada ya kukaa miaka mingi akiwa anafikiri tu kwa habari ya mke wake, lini atatoka kule, na hajui lini atatoka. Siku moja akasikia vita imekwisha, na kwamba wanatakiwa wale watu waliokamatwa kama mateka, wafungwa wa kivita, warudi katika nchi yao. Akaona mtu amekuja na karatasi yake, akaanza kuita majina mmoja baada ya mwingine ambao anaachiliwa kurudi nyumbani. Lakini walipokuwa akiita majina, jina lake alikuwepo. Akasikitika sana alipoona wenzake wameondoka. Akasema, Mungu jamani, kwa nini uniangalii? Nirudi nikamwangalie mke wangu mpendwa. Jamani, nimemkosa kwa muda mrefu. Akaumia sana. Akaingia akaanza kuomba. Anaomba kweli kweli, Mungu nisaidie nirudi nyumbani nikamwone Margaret wangu. Mungu nisaidie, nisaidie Bwana. Ilipofika kama mwezi mmoja umepita, akaona tena mtu mwingine amekuja na karatasi, tunataka tusome majina ya watu watakaotoka, watoke warudi nyumbani. Walipokuwa akisoma na jina lake likawepo, akafurahi. Jamani, akafurahi kweli. Akasema, Mungu umeniangalia, leo naenda nyumbani, ai si nikaone mke wangu. Akafurahi kweli, akapaki vitu vyake, akaanza safari. Akaenda, akaenda. Alipofika kwenye mji wao, akashangaa, kumbe wakati ule wa vita kulikuwa na mabomu yalipigwa kule, ule mji umeharibika. Akasema, Mungu wangu, sasa itakuwaje? Akapita, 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 akapita mpaka akafika katika eneo nyumba walikuwa wanakaa. Akasema, nimefika nyumbani, nafurahi, Mungu anisaidie nimkute mke wangu. Alipogonga hodi akiwa na furaha kweli, kafika nyumbani amegonga hodi, basi yule mama akafungua, kumbe kweli mke wake alikuwepo. Akafurahi, akamkumbatia, akasema, jamani mke wangu. Na yule mama akamsukuma kule, akafunga mlango. Yule baba akashangaa, mimi nimekuja na furaha yote, huyu mama ananisukuma, anafunga mlango. Kwa nini anafunga mlango? Akagonga, mke wangu, ni mimi mume wako, umenisahau. Fungua basi mlango, fungua mlango basi, fungua mlango. Yule mama hakufungua. Unataka nikwambie kwa nini hakufungua? Kristo wengi leo walivyo, kwa sababu ndani yake kulikuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hakuweza kumfungulia yule mlango. Na ndivyo Kristo tulivyo, ndani yetu kuna Bwana mwingine. Kwa hiyo ni ngumu kumfungulia Yesu mlango aingie na kututumia. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, tunafanya vibaya kuweka watu wengine au vitu vingine katika nafasi ya Mungu. Tunafanya vibaya kuweka vitu vingine ndani ya mioyo yetu katika nafasi ya Mungu. Leo wengi wako hivyo. Kwa nini hawataki kutumika? Kwa sababu ana kazi yake nzuri. Kwa hiyo Mungu hana nafasi. Hana nafasi pale pa kumweka, hana. Anaona Mungu atampotezea muda. Nikifanya hivi nitapoteza muda.
Nikifanya hivi naweza nikapoteza hela yangu. Nikifanya hivi nitapoteza wakati wangu. Hebu angalia saa ngapi nitatoka niende nikafanye vile. Saa ngapi nitatoka niende nifanye vile. Saa ngapi? Kwa sababu kuna kitu anakilinda ndani yake. Margaret alimfungia mume wake mlango. Akakataa hata asionane naye kwa sababu alikuwa amepata mtu mwingine. Mwenzangu, kwenye moyo wako kuna kitu gani kinachokuzuia wewe usimpe Mungu nafasi ya kumtumikia? Si ndani yako kuna nini kinachokuzuia wewe usimpe Kristo nafasi ya kutawala maishani mwako? Si ndani yako kuna nini? Ni nini umeweka ndani mwako? Ni nini kinachofanya umfungie Kristo mlango? Ni nini kinachofanya umfungie Yesu mlango? Je, ni kazi? Familia? Ni watoto? Lakini usisahau siku zote kwamba Kristo anatafuta nafasi ya kwanza katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe ushauri. Mpe Kristo nafasi katika moyo wako na ufanye kile ambacho Mungu anataka uone kufanya. Fanya. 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 Usiumize moyo wa Mungu. Usiumize. Usiumize Roho Mtakatifu. Fanya kile unachotakiwa kukifanya. Hebu niende katika jambo la pili kwa haraka, niuzungumzie ukarimu wa Mungu katika mstari wa 8 mpaka wa 16.
Nasema kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona watu wamekwisha kuitwa, lakini mwisho kuna malipo ya kazi. Mwisho wa kazi ile tunayofanya yako malipo, ndicho kinachozungumziwa hapa. Kulingana na kazi uliyofanya kuna malipo. Sasa hapa tunaona kwamba katika kulipa kwake Kristo alipoanza kulipa, alianza kulipa wale wa mwisho, wakaanza kupewa, wakapewa, wakapewa. Lakini wale walipokuja kwanza, wale wa kwanza wakapewa kwa kiwango kile kile ambacho wale wa mwisho walipewa. Lakini tunaona kwamba ni kitu cha ajabu kwamba wale walijisikia vibaya wakizania kwamba wangelipewa zaidi ya vile ambavyo walipatana. Lakini pale tunaona yule msimamizi aliwaambia, nimewapa kile ambacho tulipatana au kukubaliana. Hebu ngoja nikwambie kitu fulani. Ukarimu wa Mungu umfanya kumpa mtu kitu asichostahili. Hivyo ndivyo Mungu hufanyaga. Ana uwezo wa kumpa mtu kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakustahili kukipewa. Ndivyo Mungu anavyofanyaga. Kwa maana hiyo, unapoona kwamba Mungu anamkirimu mtu, anamsaidia mtu, anamuinua mtu, huo ni ukarimu wa Mungu, na anafanya kama apendavyo. Na unaweza kujiuliza, kwa nini afanye kwa huyu na asifanye kwangu? Yeye kapenda kumpa yule kama apendavyo, kapenda kumfanyia yule kama atakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie, mara nyingi hiyo inajitokeza hata katika makanisa. Unaweza kukuta watu wamekaa katikati ya kanisa miaka nenda miaka rudi, lakini unaweza kukuta hajaweza kufanya kitu chochote, hajaweza kuombea mtu, hajaweza kufanya huduma yote, hajaweza. Lakini akaja mtu akaokoka, na ghafla Mungu akaanza kumtumia sana, akamtumia kupita kawaida, akafanya kazi ya Mungu kupita kawaida. Alafu unakuta wale waliokaa muda mrefu wanasema, kwa nini Mungu, mbona mimi nimekaa hapa muda mrefu, nimekuwa mwaminifu kwako, lakini basi mbona hii karama hukunipatia? Mbona uwezo mimi hukunipatia? Mbona hiki kipawa mimi sina? Mungu huwa anafanya kama apendavyo. Anaweza kumpa yule na asikupe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wanazungumza, wanasema bahati ya ndugu yako usilalie mlango.
Ulishasikia kiko kitu? Ni kweli kabisa. Kama fulani amepata kitu fulani, sio lazima na mimi nipate. Mungu anaweza akampa yeye na mimi asinipe hicho, akanipa kingine. Hebu jaribu kufikiri. Fikiri hivi. Mfano kama wewe ungelikuwa ni mtoto wa Yese. Sema mimi ni mtoto wa Yese. Mfano sasa na wewe ungelikuwa ni mtoto wa Yese. Alafu sasa Samueli anakuja na chupa ya mafuta. Alafu anawaita watoto wote wa Yese. Wakifika pale anataka sasa kumpaka mafuta, ampake nane mafuta awe mfalme, na wewe uko pale. Nafikiri moyoni hata kama usemi utasema ni mimi Bwana. Oh, ni mimi ningepakwa mafuta. Aise, ni mimi ningeinuliwa, ningekuwa na magari yale na mafarasi, niende kwenye lile jumba la ufalme. Oh, ni mimi Bwana. Alafu ghafla unaona sasa anachukua yale mafuta, anakwenda kwa yule mdogo wenu wa mwisho kabisa, yule ambaye hajui chochote, si ajabu hajasoma kama wewe, wala hana cheo kikubwa kama wewe, alafu anampaka mafuta. Huko moyoni kunazungumza nini? Kuna kitu kitazungumza. Mbona unanyamaza? Kuna kitu kitazungumza. Kuna kitu kitazungumza. Kwa nini Mungu? Mbona nilitakiwa niwe mimi? Mungu, huoni hata kama mimi nimesoma soma? Huoni kwamba mimi ni mkubwa mkubwa? Huoni mimi ni mwanajeshi, mimi ninajua. Mimi sasa huyu bwana mdogo anacheza na mbuzi, anacheza na kondoo, yeye ni kukimbizana na manati. Sasa huyu kwa nini umpe huyu? Si ungenipa mimi? Inawezekana ndivyo alivyosema, lakini ndivyo Mungu alivyotaka. Aliona vema kumnyanyua huyu na kumzili yule mwingine. Nataka nikwambie nini? Unapoona mtu yoyote amebarikiwa, furahia. Furahia. Usichukie kwa sababu ya Mungu kuwa mwema kwa ndugu yako. Usichukie. Amevaa vizuri, hata kama wewe hujavaa vizuri, mwambie umependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwangalie vibaya ukatoka ukasema kwanza ni wezi hao, unadhani wana chochote? Hamna kitu chochote. Alafu sijui kwa nini inatokeaga. Ukishaona wivu kwa mtu mwingine rahisi utamsema vibaya, si ndio hivyo? Sijui inatokeaje bana. Yaani ukishaona wivu ukapata kitu fulani na hujapata, alafu unaanza kuanza kuongea vibaya. Unaanza kusema hamna kitu, kwanza anamjua yule. Unadhani ana chochote, anajibaraguza tu hamna chochote. Lakini kumbe shida yake ni nini? Wivu. Mwambie jirani yako acha wivu. Mshike mkono mwambie acha wivu. Usione wivu. Alafu ngoja nikwambie, wivu halisi ni tabia ya wachawi. Mchawi kabla hajakuroga kwanza lazima aone nini? Anaona wivu kwanza ndio anakuroga. Kwa nini mtoto wake kaenda shule anamtupia mapepo? Kwa nini jamani kajenga nyumba anakuletea vitu fulani fulani? Hiyo ni tabia kichawi. Mwambie jirani yako acha tabia kichawi. Mbona unashindwa kumwangalia usoni? Usione wivu. Hata ukiona mtu kesho kaja na usafiri wake, usiangalie pembeni na kuanza kusema sema maneno. Mbariki, maana inawezekana kesho ukapata wewe. Mwambie jirani yako acha wivu. Ukiona mtu anaimba vizuri usimnani, acha wivu, wewe kazana na wewe. Na wewe ufanye vizuri. Usimwangalie vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwangalie vibaya. Hiyo ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kukiweka kwetu. Usimchukie mwingine kwa sababu ya Mungu kuwa mwema kwake. Usimwangalie vibaya kwa sababu ya kile Mungu alichofanya kwake. Unajua ni kweli Mungu anatupa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine hatukustahili. Ni neema tu. Na Mungu anafanya hivyo. Na ndio maana hata vile ulivyo ni neema ya Mungu. Unakula, unaishi. Lakini kuna mtu mwingine hana chakula, kuna mtu mwingine hana pakulala, kuna mtu mwingine anapata tabu, kuna mtu mwingine anatembea huko barabarani. Kuna dada mmoja namuonage huko mjini mara nyingi ukipita saa 3 saa 4 yuko na mtoto wake mgongoni, alafu anapita anaomba. Mara nyingi anapoomba huwa anatumia uongo. Anasema jamani, kwangu nakaa mbali, naomba tu nauli. Na mtoto amembeba. Na najua yule mtoto ukimuona utamhurumia, lazima umpe hiyo pesa, si ndio hivyo? Lazima umpe. Naomba jamani, naomba, naomba, naomba. Basi unakuta mtu mwingine anatoka akimwangalia yule mtoto anasema jamani, hebu ngoja nimpe, hebu ngoja nimpe. Kuna watu wa namna hiyo mpendwa, hali mpaka kaombe. Wewe unaenda ofisini kwako, unafanya kazi yako dakika 2, unarudi nyumbani, haleluya. Hata kama ni dagaa unakanga pale na ugali unapika, unakaa unakula, nasema Yesu ni Bwana. Lakini kuna mwingine yuko mpaka saa hizo anatembea huko barabarani hana kitu cha kula. Mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Mtukuze Mungu kwa kile ulicho nacho. Hata kama ni kidogo leo, lakini kesho utapata zaidi. Unajua ukisoma kwenye Biblia Utashangaa vile Mungu anavyotuchukulia. Kuna mtu mmoja anaitwa Hosea. Alafu cha ajabu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni nabii katika Israeli. Lakini Mungu alitaka kufundisha somo fulani kwa kupitia maisha yake. Akamwambia Hosea, nenda kachukue mwanamke mzinzi uoe. Alafu Hosea akaenda akamchumbia mwanamke mzinzi. Jamani, usinamjua mwanamke mzinzi? Akaenda akamchumbia kwa sababu Mungu alimwambia. Akamleta kwenye nyumba yake. Na alipokaa na yule mama, sio kwamba yule mama alibadilika, bado aliendelea na uzinzi wake, aliendelea na yuko na mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana anaumia, anajisikia vibaya, anafanya. Pamoja na kwamba walizaa naye watoto, lakini yule mama hakuacha uzinzi wake. Akatoka akaenda kwa wanaume huko, akatoka akafika pale akamwacha Hosea, akaenda kwingine mbali. Alafu alipoenda huko mbali akakaa na watu, akateseka. Baada ya kuteseka, Mungu akamwambia nenda akamchukue. Akaenda kumchukua, akamrudisha nyumbani kwake. Mwanamke ambaye hata wewe ungeliambiwa kumchukua usingemchukua. Inawezekana anajaribu kufikiri, pengine kwa sababu alikuwa anatii neno la Mungu, lakini aliyafanya hayo kwa huzuni kubwa, kwamba nawezaje kukaa na huyu mwanamke anayenitaabisha. Leo yuko nyumbani, kesho yuko mtaani, anaenda kumtafuta, jamani, mmenionea mke wangu, anamrudisha nyumbani, alafu kesho anatoka tena. Haya yakawa maisha. Lakini nini nataka nikwambie? Mungu alikuwa anatoa mfano wa vile ambavyo sisi tulivyo. Ni kweli ametuchukua, sisi ni wake, tena tunamuita Bwana, lakini hatujaacha kutoka na kumwacha, tukitembea kule na kule, na inamfanya Kristo kuja kututafuta, inafanya Kristo kuja kuturudisha tena katika nyumba yake. Hebu niseme hivi, nahisi kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu anataka kumrudisha. Ametoka, ameenda mbali, ila Mungu bado anampenda. Roho Mtakatifu anasema bado anampenda. Sijui umetoka katika nini? Ni kwenye huduma. Umetoka kwenye nini? Ni kwenye neema. Wapo watu ambao ni kweli wako ndani ya nyumba ya Mungu, lakini halisi wamepotea. Ni kama shilingi iliyopotea ndani ya nyumba. Taa wakaitafuta. Sijui uko wapi. Kuna mahali upo na Mungu anakuona hapo ulipo. Anataka urudi. Anataka urudi. Anataka urudi. Ni moyo wa Mungu. Alipokuwa kwenye bustani ya Edeni akamuuliza Adamu, uko wapi? Si kana kwamba hakumuona, ila alimuona ametoka katika eneo fulani. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Hebu funga macho yako. Uko wapi? Uko wapi?
Kwa nini umetoka katika kile ambacho Mungu anataka ukifanye? Kwa nini umeuacha upendo ule wa kwanza? Kwa nini umeacha ule wajibu Mungu aliyokupa? Ni kwa nini umetoka? Kuna kitu unafanya na umeacha kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Roho Mtakatifu anakutafuta. Hebu kwa maneno yako machache, kwa sauti ya chini sana, hebu zungumza na Mungu. Hebu zungumza na Mungu, kwa sababu anakuona. Anaona vile ambavyo unaacha kufanya kile anachotaka. Anaona vile unavyoacha kukaa katika njia anataka. Anaona vile ambavyo uko mbali. Anakuona. Anaona vile unavyohangaika. Na wakati wote anakutafuta ili kukurudisha katika pendo. Wakati wote anakutafuta ili kukurudisha katika ile huduma. Wakati wote anakutafuta ili kukurudisha katika ile njia. Kuna mahali Mungu anataka kukuona. Kuna mahali Mungu anataka ukae. Kuna mahali Mungu anataka akuone wakati wote. Kuna vitu anataka uone umevifanya, lakini umeacha. Mungu anataka kukurudisha. Anataka kukurudisha katika ile kazi. Anataka kukurudisha katika ule wajibu. Anataka kukurudisha. Kwa nini umeacha? Je, ni maneno ya watu? Je, ni uongo wa watu ulisikiliza? Ni kitu gani kilikufanya utoke? Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ni kweli Bwana, unatuona, unatujua, unafahamu maisha yetu, unajua kila kitu kwetu. Na unafahamu pale ambapo Mungu umesema nasi ili kufanya wajibu. Wakati mwingine tulikuwa kama tunajaribu alafu tunaacha, na sasa tumekwenda mbali na kuacha kile ambacho Mungu umesema nasi.
Oh yes.
Oh Kristo, ninauliza rehema zako.
Oh yes.
Ninauliza rehema zako. Bwana uturehemu.
Oh yes.
Bwana utusamehe. Bwana ututakase. Tusamehe Mungu. Kwa maana ni kweli tumejua neno lako. Ni kweli tumejua umesema nasi. Tunajua kile ambacho tunapaswa kufanya, lakini Mungu hatukufanya kama ulivyosema. Ni kweli hatukufanya. Ni kweli hatukufanya. Ni kweli hatukufanya. Ni kweli. Bwana tusamehe. Bwana tusamehe. Bwana tusamehe. Yesu, nauliza damu yako ikapate kuwa juu yetu. Damu yako ya thamani ikatakase mioyo yetu.
Samehe
Damu yako ya thamani ikatakase maisha yetu. Damu yako ya thamani ikatakase Bwana, ukatuoshe kabisa, ukatusamehe kama tu vile ulivyosamehe Israeli walipokukosea Mungu, ukatusamehe na leo, maana wewe ni Bwana wa rehema.
Yesu. Samehe Yesu. Tutakase Yesu.
Wewe ni Bwana wa rehema. Yesu, wewe ni Bwana wa rehema. Turehemu tena leo. Turehemu tena na leo. Turehemu tena na leo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Namsifu Bwana kwa hilo nimepata utakaso.
Asante. Asante. Oh Lord. Oh Jesus. Asante Yesu.
Kijito cha
Utakaso nizame kuoshwa humo
umo namsi.
Nafsi unaweza
na kwa hiyo nimepata
nimepata
Hebu niseme hivi, inawezekana uko mahali hapa, lakini unajua kuna kitu Mungu ametaka ufanye, kuna huduma ambayo Mungu anataka ufanye, lakini pengine kwa sababu ya hofu, ya kuogopa, ya kutokuelewa, wakati mwingine umeacha kufanya. Nataka utasimame hapo ulipo, nataka nikuombee. Mungu akupe neema, akuwezeshe kufanya kile ambacho Mungu amesema na wewe ufanye. Najua kuna kitu Mungu anasema na wewe wakati mwingi uli ukifanye. Hebu simama pale ulipo. Asante sana. Utasimama, nataka niombe kwa ajili yako. Simama pale ulipo. Unajua kabisa kuna kitu Mungu anasema na mimi, na unahakikisha kabisa ni Mungu anasema na mimi kufanya wajibu fulani, lakini sijafanya, lakini sijaweza, lakini nimefanya nikaacha. Nataka niombe kwa ajili yako. Ukiwa umefunga macho yako, ukiwa umefunga macho yako, ukiinua mikono yako juu, wakati tunaimba wimbo huu kwa taratibu, alafu nataka niombe kwa ajili yako. Hebu nyosha mikono yako juu, ishara kwamba ya kumtaka Bwana, kwamba ninamtaka Bwana ndiye atakayenisaidia, ninamhitaji Bwana ndiye atakayeniwezesha, ninamhitaji Bwana ndiye atakayenitia nguvu katika hiyo. Ni kweli huwezi kama ilivyokuwa kwa Musa, lakini Mungu atakuwa pamoja nawe, atakwenda kukuwezesha tena katika wakati huo. Karibu kwa wimbo mfupi, wakati tumenyosha mikono yetu juu, alafu kisha nitaenda kuomba kwa ajili yako.
Nimepata utakaso kijito
Haleluya. Asante Yesu.
Kijito cha
utakaso
nizame kuoshwa
humo.
na msifu
Wakati ukisema maneno haya, unaweza ukasema kwa kumaanisha kabisa, nimepata. Sema tena, sema kijito nizame kuoshwa. Bwana nakumbuka, Bwana nakumbuka, Bwana nakumbuka kila alichokiweka ndani yako. Sema tena, sema kijito, kijito cha utakaso nizame, ninamsifu huyu Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sema kijito ribo seterebo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ndo kijito chenyewe. Ribo parabo. Bwana, ninazama, ninazama kuoshwa humo Bwana, ninazama mzima mzima Bwana, ninazama nioshwe ndani yake. Yeah! Mara mwisho sema kijito. E Bwana tunazama, e Bwana tunazama, e Bwana tunazama.
Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe unatutazama katika majira hii, unatuona. Tumenyosha mikono yetu juu tukisema, Mungu tunakuhitaji. E Baba mwema, unaona na tunafahamu kwamba Bwana kuna kitu umeweka katika maisha yetu. Tunajua kwamba kuna huduma ambayo Bwana umeweka ndani yetu, lakini Mungu, wakati mwingine tumekuwa waoga, tumeshindwa kwa sababu ya vitu mbalimbali, tumeshindwa kwa sababu ya kuogopa, tumeshindwa kwa sababu mbalimbali. Bwana na Mwokozi wangu, tazama tumesimama mbele zako. Ni kama tu vile ambavyo Musa alivyosimama, ni kama vile Yeremia alivyosimama. Bwana, wakiwa nasema hawawezi, lakini ilikuwa nguvu yako Uliowezesha. Ninaitia nguvu yako juu ya watu hawa, ninaitia uwezo wako utokao juu ukapata kushuka juu ya kila mmoja katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo ukawawezeshe kuifanya kazi ya Mungu, ukawawezeshe kufanya kile ambacho Bwana umesema nao ndani yao. Najua Bwana kuna kitu umekiweka, kiinue tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wawezeshe, watie nguvu miguu yao, watie nguvu tena, wakasimame na kutenda kwa nguvu itokayo kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kizuizi chochote kilichosimama mbele yao, ninakataa kizuizi chochote kilichosimama mbele yao, na kiharibu iko kizuizi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikataa hofu na iangushe chini katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sepo
Ninakataa mawazo yote mabaya yanayopingana nao, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Hayo mawazo hayana mamlaka, yatoke nje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nakataa kila namna itokanayo na shetani. Nakataa, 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 nakataa. Kuna watu wanaoishwa sasa, kuna watu wanaoishwa sasa. Ule utumishi ambao uliwekwa ndani yako unaoishwa sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaweza ukaendelea kumwadhimisha Bwana, unaweza ukaendelea kumwadhimisha Bwana. Ndio, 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 ndio. Sapa papa, rapa papa, rapa papa, come on. Ramandaboseka.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha chini kila miungu ya kila namna, ninaangusha chini kila miungu ya kila namna, miungu ya baba zao waliokuwa wakiabudu inayozuia katika utumishi, na piga hiyo nguvu ya miungu katika jina la Yesu.
Dakika hii, dakika hii, dakika hii.
Ninaharibu hiyo nguvu ya miungu, ninaharibu hiyo nguvu ya miungu inayowakamata, inayowashikilia, na iharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Koramandabasaya rikandabotoria mashaka ropopopopopopo riposeta rabosaka rekonda basia basaka rapanda baseko riabatabosaka rikata popopopopopo.
Navunja kabisa kila agano baya la kichawi na
Ule ukuta uliokuwa umetanda mbele yako unaanguka sasa kwa jina la Yesu. Ule ukuta uliokuwa unazuia, unakuzuia kuthubutu, unakuzuia kuingia kwenye kumtumikia Bwana, unaanguka kwa jina la Yesu. Ule ukuta wa aibu unaanguka kwa jina la Yesu. Ukuta wa uoga unaanguka sahihi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa visingizio vyote ambavyo shetani ameviweka katika fahamu zao, ambavyo shetani ameziweka katika akili zao, ambavyo shetani ameziweka ndani yao.
Jesus, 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 Jesus.
Ninaviharibu hivyo visingizio na vifuta kwa jina la Yesu.
Oh, Jesus.
Jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maneno yote anayozungumza ili kwa namna moja ama nyingine kuwadhoofisha, na yaharibu chini, na yashusha chini katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaitia damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Kuna watu wanafikwa uwezo. Kuna watu wanafikwa uwezo. Kuna watu wanafikwa uwezo. Kuna watu wanavaa uwezo. Uweza, uweza, uweza. Kuna watu wanapokea uwezo. Kuna watu wanapokea, wanapokea, wanapokea. Mchana huu, mchana huu uko uweza tena, uko uisho tena. Kuna watu walikuwa ni wainjilisti wakarudi nyuma. Leo, leo rabaseka baba baba seta baba baba raba baba baba raba baba baba raba baba baba
Sikiliza neno la Bwana linasema si kwa uweza wala kwa nguvu zenu. Neno la Bwana linasema si kwa uweza, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu yako, bali kwa Roho wangu, asema Bwana. Ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Roho Mtakatifu akakufika uweza, Roho Mtakatifu akakufika nguvu, Roho Mtakatifu akakutia nguvu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
raba baba baba rika baba baba seta baba baba sata baba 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 rabosetebosa.
Malona tame natori yapatini mizame natona kopa na mazame shantotani mikopa na mazame rotondori yapata na makame rotondo mozome.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Bwana. Asante kutupa uwezo.
Hallelujah, hallelujah, glory, glory, hallelujah.
Asante kutuuisha tena. Asante kwa kuwa tumepokea uwezo tena kwa namna nyingine ajabu tena, kwa namna nyingine ajabu tena.
Asante Bwana Yesu, hallelujah. Asante Bwana, asante hallelujah.
Orabashinda.
Lord, oh Lord, Almighty God.
Rakoribasinda. Rabasinda rabosinda.
Tola makande tia la masauti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Rabasinda rabosaya.
Asante Bwana Yesu.
Rikarabababababa.
Oh Lord. Jesus, Jesus, Jesus.
Rababababababa.
Jesus, Jesus.
Rababababababa. Sebo.
Hallelujah.
Rebo.
Asante.
Thank you, Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Amina. Mungu ni mwaminifu. Amekupa uweza na utafanya kazi kwa nguvu ya Mungu, maana Roho Mtakatifu yuko juu yako. Kuanzia sasa fanya kile ambacho unajua Roho Mtakatifu amesema na wewe kukifanya. Fanya kile ambacho unasikia Roho Mtakatifu anakuelekeza kufanya. Ikiwa ni kushuhudia, shuhudia. Ikiwa ni kuwatia moyo watu, watie moyo. Ikiwa ni kuwasaidia wale waliokata tamaa, wasaidie ili wasimame tena katika neema. Ikiwa ni kuwatembelea watu na kuwarejesha katika pendo, wafanye hivyo. Ikiwa ni kutoa, ikiwa ni kuhudumia madhabahu kwa vile ambavyo Mungu amesema na wewe, fanya hivyo. Usinyamaze, usinyamaze, kwa sababu ni Bwana ameweka, ni Bwana ameweka, ni Bwana ameweka, ni Bwana ameweka ndani yako.
Oh. Oh.
Kama alivyomwita Petro amekuita na wewe, kama alivyomwita Paulo kakuita na wewe, kama alivyomuita watumishi wengine mbalimbali wakina Hezekia, na ndivyo Bwana amekuita na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama alivyomwita Yeremia, na ndivyo Bwana amekuita na wewe. Amekuita wito mkamilifu ili uifanye kazi yake.
Raposabashika.
Haleluya, haleluya.
Kandarabusaya.
Basi kwa dakika hizi chache niseme kama kuna mtu ambaye leo anasema nataka kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu.
Oshatabasaya.
Ni
Unaweza ukasogea tena, unaweza ukasogea tena. Hili ni tukio jema sana, wala hakuna tukio zuri kama hili. Hata mbinguni wanapiga makofi na kushangilia sana mtu akimpa Yesu maisha. Ni tukio la kipekee kabisa. Iko nafasi nyingine, kama bado upo huku, unaweza tu kaja mahali hapa.